Bismillahi rahmani rahim. Babul ashir, mlango wa 10. Min sifati ahlu tauhid, miongoni mwa sifa za watu wa tauhid. An Husain bin Abdirrahmani qala, kutoka kwa Husaini mtoto wa Abdirrahmani amesema, kuntu inda Said bin Jubair, nilikuwa kwa Saidi mtoto wa Jubair. Faqala ayyukum ra'a al-kawkaba alladhi inqadha al-bariha, akasema yupi miongoni mwenu ambaye aliona nyota ambayo ilianguka na kulipuka usiku wa jana? Qultu ana, nikasema mimi. Thumma qultu, kisha nikasema, amma inni lam akun fi salati, ama mimi sikuwa katika swala, walakinni ludightu, lakini niling'atwa na nge. Qala, akasema, fama sana'ta, ulifanya nini? Qultu, nikasema, irtaqaitu, nilisomewa ruqya. Fama hamalaka ala dhalika, jambo gani lilikupelekea ufanye hivyo au lilikupelekea katika hilo? Qultu, nikasema, hadithun haddathnahu Sha'biyu, hadithi ambayo alitusimulia Sha'biyu. Qala, akasema, wama haddathakum, na aliwasimulia kitu gani? Qultu, nikasema, hadathana an Buraida bin Husayb annahu qala, alitusimulia kutoka kwa Buraida mtoto wa Husaybi, hakika yeye alisema, la ruqyata illa min ainin au humma, hakuna ruqya isipokuwa katika kijicho au homa. Qala, akasema, qad ahsana man intaha ila ma sami'a, hakika amefanya vizuri yule mwenye kufanyia kazi yale aliyoyasikia. Walakin hadathana Ibn Abbas, lakini ametusimulia Ibn Abbas ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, uridhat alayya al-umam, ulihudhurishwa mbele yangu umma. Faraaitu an-nabiyya wa maahu rahatun, nikamuona mtume akiwa pamoja na kundi la watu. Wannabiya wa maahu rajulu wa rajulani, na mtume mwingine akiwa na mtu mmoja na watu wawili. Wannabiya laisa maahu ahadun, na mtume mwingine akiwa hana mtu yoyote. Idh rufi'a li sawadun adhim, ghafla likanyanyuliwa kwangu kundi la watu wengi, au likaletwa kwangu kundi la watu wengi. Fadhanantu annahum ummati, nikadhania kuwa hawa ni umma wangu. Faqila li hadha Musa wa qaumuhu, nikaambiwa huyo ni Musa na watu wake. Fanadhartu fa idha sawadun adhim, nikatazama ghafla nikaona kundi la watu wengi. Faqila li, nikaambiwa hadha ummatuka, huu ni umma wako. Wamahu 70,000, pamoja nao watu 70,000. Yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabin, wataingia peponi pasina kuhesabiwa wala adhabu. Thumma nahadha fadakhala manzilahu, kisha kasimama mtume kaingia nyumbani kwake. Fakhadha nnasu fi ulaika, basi wakatafuta watu katika hawa watu 70,000 watakaoingia peponi pasina kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Faqala ba'dhuhum, basi wakasema baadhi yao, fala'allahum alladhina sahibu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, huenda hawa ni wale ambao walisuhubiana na mtume rehma na amani ziwe juu yake, au walikuwa pamoja na mtume rehma na amani ziwe juu yake. Waqala ba'dhuhum, na wakasema baadhi yao, fala'allahum alladhina wulidu fil islam, huenda hawa ni wale ambao wamezaliwa katika Uislamu. Falam yushriku billahi shay'an, basi wakawa hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Wadhakaru ashiyaa, basi wakataja mambo mengi. Fakharaja Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, basi akatoka mtume rehma na amani ziwe juu yake. Fa akhbaruhu, basi wakamweleza. Faqala, akasema mtume, humu alladhina la yastariqun, hawa ni wale ambao hawatafuti watu wa kuwasomea ruqya, wala yaktawun, wala hawajiunguzi kwa moto. Wala yatatayarun, wala hawajitilii mikosi kwa ndege au chochote. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na mbele ya Mola wao wanategemea. Faqama Ukasha bin Mihsin, akasimama Ukasha mtoto wa Mihsin. Faqala, basi akasema, id'u Allaha an yaj'alani minhum, ewe Mtume muombe Mwenyezi Mungu anijalie niwe miongoni mwao. Faqala, akasema Mtume, anta minhum, wewe ni miongoni mwao hao watu 70,000. Basi zikawa zimebakia nafasi za watu 69,999. Thumma qama rajulun akharu faqala, kisha akasimama mtu mwingine akasema, id'u Allaha an yaj'alani minhum, ewe Mtume muombe Mwenyezi Mungu anijalie niwe miongoni mwao. Faqala, basi akasema Mtume, sabaqaka biha Ukasha, amekutangulia katika nafasi hiyo Ukasha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Maani alkalimat, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Alkaukab, annajmu, nyota. Inqadha ay saqatat shadhiyat minhu, imeanguka na kulipuka. Ludightu la sa'atan al-aqrab, amening'ata nge. Irtaqaitu talabtu man yarqini, nimemtafuta atakayenisomea ruqya. Waruqya qira'atul Qur'ani al-Karim, ni kisomo cha Qur'ani tukufu. Wal adhkaru al-mashru'a, na adhkari za kisheria. Ala almusibi bimaradhin wa nahawihi, juu ya yule mwenye kupatwa na maradhi au mfano wake. Ma hamalaka ala dhalika, ma alladhi dafa'aka ila dhalika, nini ambacho kilikusukuma ufanye hivyo au nini ambacho kilikupelekea ufanye hivyo. Illa min ain, al-ain asabahu al-ainu al-hasid, amepatwa na kijicho cha hasidi. Au asabahu al-ainu ghairihi bisababi nadhrihi ilayhi, amepatwa na kijicho cha mwingine kwa sababu ya kutazama kwake. Au humma, alhumma sumu al-aqrab wa shabhiha, ni sumu ya nge na wanaofanana na nge. Intaha ila ma sami'a, ai akhadha bima balaghahu, amechukua yale yaliyomfikia, min alilmi, kutokana na elimu. Bikhilafi man ya'malu ala jahlin, tofauti na yule ambaye anayefanyia ujinga, au la ya'mal bima ya'lam, au hafanyii kazi yale anayoyajua. Uridat alayya al-umam, qila kana dhalika lailatul Isra, pamesemwa ilikuwa hivyo katika usiku wa Isra. Sawadun adhim, adadu kabiru minan nas, idadi kubwa ya watu. Fakhadha nnas, ai maana yake tabahathu alhadirun, walitafuta waliokuwepo, fi tahdidi almadhkurina fil hadith, katika kubainisha waliotajwa katika hadithi. Fa akhbaruhu, ai maana yake dhakaru linnabii ikhtilafihim, walimweleza mtume juu ya kutofautiana kwao, fil muradi bihaulai 70,000, katika makusudio ya hawa watu 70,000. La yastariqun, la yatlubuna min ahadin, hawatafuti kwa yoyote, ayarqiyahum, awasomee ruqya, istislaman lilqadai, kwa ajili ya kujisalimisha katika hukum, au istighnai anin nas, au kutoshelezwa na watu. Wala yaktawun, la yasaluna ghairuhum, hawawaombi wengine, ayakuwiyahum binnar, wawaunguze kwa moto, talaban lishifai, kwa ajili ya kutaka tiba au kutaka kupona. Wala yatatayarun, la yatashaamuna bituyur, hawajitilii mikosi kwa ndege, wanahawiha na mfano wa hao ndege. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ya'tamiduna fi jamii umurihim alayhi, wanategemea katika mambo yao yote kwa Mwenyezi Mungu, la ala ghairihi, na si kwa mwingine. Wayufawidhuna umurahum ilaihi, na wananyanyua mambo yao yote kwake. Sabaqaka biha Ukasha, ai maana yake sabaqaka Ukasha bihadhihi alfadila, amekutangulia Ukasha katika huu ubora, walmankiba, na nafasi, au bihadhihi almas'ala, au katika haya mambo. Anasirul mawdhu', vipengele vya mada. Min tahqiqi adamu alhalu, Miongoni mwa kuthibitisha kutokuwa na wasiwasi, alladhi yadfa'u ila takhabbut, wasiwasi ambao unapelekea katika kuteleza, fi talabi shifai, katika kutafuta tiba, inda huduthi almaradh, wakati wa kutokea maradhi au ugonjwa. Fabaadhu nnas, basi baadhi ya watu, idha asabahum maradh, pindi wakipatwa na maradhi, nasiya anna Allaha huwa shafi, basi wanasahau kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mponyaji. Waatamada ala aladwiya, na wanategemea katika madawa, fi shifai maradhihi, katika kutibu maradhi yake au ugonjwa wake. Wa baadhu nnas, na baadhi ya watu, yafzau ila alilaji bilkayi, wanafedheheka na kukimbilia katika kujitibu kwa kujiunguza, au wanakimbilia katika kujitibu kwa kujiunguza, wanahawihi na mfano wake, duna tathbit min kaunihi lilaji almunasibi lilmardh, pasina kuthibitisha aina yake ya tiba inayonasibiana na ugonjwa. Walmanhaju sahihi lilmuslim, na njia sahihi ya Muislam, huwa ayalama, yeye anatakiwa ajue, anna Allaha huwa shafi wahdahu, kuwa hakika Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndiye mponyaji. Lakin dhalika la yani, lakini hilo halimaanishi ayankira alasbabi, akatae sababu, allati audaaha Allahu ashyaa, ambazo ameziita Mwenyezi Mungu kuwa ni vitu, wajaala fi baadhiha dawaan lilamradhi, na amejalia baadhi yake kuwa ni tiba ya maradhi au dawa ya maradhi. Al-akhadhu bil asbabi la yunafi tawakkul ala Allahi, kuchukua sababu hakukanushi kumtegemea Mwenyezi Mungu au kutegemea kwa Mwenyezi Mungu. Atawakkul, kutegemea, huwa tafwidhul umuri kulliha lillahi ta'ala, ni kunyanyua mambo yote kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, wal i'timadu alayhi, na kutegemea kwake, fi tahqiqi naf'i, katika kuthibitisha manufaa, wa daf'u dhur, na kuondosha madhara. Waman tawakkala ala Allahi ta'ala kafahu, na mwenye kutegemea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu basi Mwenyezi Mungu amemtosheleza, wa hafidhahu, na amemhifadhi, kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na mwenye kutegemea kwa Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu amemtosha au amemtosheleza. Wal akhadhu bil asbabi al madiyati al mashru'a, na kuchukua sababu zilizopo za kisheria, la yuaridhu tawakkul, hakukanushi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Bal intaraka al asbab, lakini kama kiacha sababu, faqad yunafi tawakkul, basi kunaweza kukakanusha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Fazar'ul ardh, basi kulima shamba, wa badhruha, na kupanda kwake, wasaqiha, na kumwagilia kwake, la yunafi tawakkul bilhal, hakukanushi kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa hali hii. Wakadhalika istimalu dawai almunasibi lilmardhi, na vile vile kutumia dawa inayonasibiana na ugonjwa, la yunafi tawakkul, hakukanushi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Idha kana maa i'tiqadi, pindi atakapokuwa pamoja na itikadi au kukubali, anna shifaa biyadillah, kuwa hakika tiba au kupona kupo mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Almadiya maana yake ya kiuchumi au kimali au kipesa, ile yoyote ile sababu ambayo mwanadamu ataitumia ili kuweza kufanikisha jambo lake, na sababu hiyo ni halali, basi hiyo imeitwa kama almadiya, maana yake sababu iliyopo katika wakati huo. Khulasatul bab, ufupisho wa mlango. Awalan, kwanza, anna aljannata matlabun ghalin, hakika pepo ni kitafutwa cha ghali. Walihadha fathamanuha kabirun, kwa sababu hii basi thamani yake ni kubwa. Thaniyan, pili, anna sababa al-akbar, hakika sababu kubwa, lilfauzi biljanna, ya kufuzu kuingia peponi, huwa tahqiqi tauhid, ni kuthibitisha tauhidi au kukubali tauhidi. Thalithan, tatu, anna tawakkul ala Allahi ta'ala, hakika kutegemea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, min tahqiqi tauhidi, ni miongoni mwa kuthibitisha tauhidi au kukubali tauhidi. Rabi'an, nne, anna al-akhadhu bil asbabi al-mashru'a, Hakika kuchukua sababu za kisheria, la yaqdahu fi tauhidi, haichafui katika tauhidi, illa idha atamada alaiha al-insan, isipokuwa atakapotegemea juu yake mwanadamu, biqalbihi, katika moyo wake, wanasiya rabbahu, na akamsahau mola wake. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.